Katika neema, miongoni mwa neema ambazo tunaipata katika mwezi wa Ramadhani ni Qur'an. Qur'ani katika maisha yetu ni kila siku ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, lakini katika mwezi wa Ramadhani tunafaa kuwa karibu zaidi na Qur'an, kwa sababu ndo ndani yake hii mwezi Qur'ani iliteremshwa. Qur'ani iliteremshwa kutoka katika Lauhil Mahfudh, katika samai, katika Bait al-Izza ila samai dunya, katika usiku wa Lailatul Qadri katika mwezi wa Ramadhan, na ndio hapo iliteremshwa jumlatan wahida, ikiwa jumla kama unavyoiona hii ambayo tuko nayo sasa hivi. Ndio kwa miaka 23 ikawa Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril kachukue aya fulani umpelekee mtume, kachukua sura fulani mpelekee mtume. Ndio unaona aya za mwanzo iliyoteremka ni aya 5 katika surati al-Iqra. Aya 5, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hii ndio aya za mwanzo aliyoteremsha Jibril kumteremshia Mtume Muhammad sallam. Lakini sura ya kwanza iliyoteremka ikiwa sura kamili ni ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Hii ndio sura iliteremka ikiwa kamili, sura ya kwanza kuteremka ikiwa kamili. Na sura ya mwisho kwenye Qur'ani iliyoteremka ikiwa kamili ni idha jaa nasrullahi wal fath. Hii sura ameitaja Imam Ibn Kathir kwamba ina majina mawili, inaitwa surati an-Nasr na inaitwa vile vile surati Tawdi'. Tawdi' maana yake ni sura iliyokuja kumuaga mtume. Maswahaba walipoona hii sura imeteremka wakajua wakati wote mtume anaweza kuondoka. Lakini aya ya mwisho iliyoteremka katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hii ndio aya ya mwisho iliyoteremka kwenye Qur'an. Kwa hivyo Ramadhani, Qur'ani iliteremka katika usiku wa Lailatul Qadri. Usiku wa Lailatul Qadri ikawa ni usiku bora katika usiku wote katika mwaka nzima. Ikateremka katika mwezi wa Ramadhan. Ramadhani ikawa ni mwezi bora kuliko miezi yote. Aliyoiteremsha Qur'ani ni Jibril alayhi salam, akawa ni malaika bora kuliko malaika wote. Alioteremshiwa Qur'ani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mtume bora. Si mtume bora tu, akawa ni kiumbe bora, khairu khalqillah, kiumbe bora mbele ya Mungu ni Mtume Muhammad sallam, na yote ni kwa sababu ya Qur'an. Walioteremshiwa Qur'ani ni ummati Muhammad sallam, wakawa ni umma bora katika umma zote. Na mimi na wewe naye tukijikaribisha kwa Qur'an, kwa kuifanya rafiki Qur'an, kuisoma Qur'ani kila siku na kuhifadhi, basi inshallah tutakuwa ni watu bora kuliko watu wote. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.